Wekesa ama wengi huwa wananiita Okhwa Lupao. Leo tuko live lakini tuna gumzo. Kuna mambo ambayo imetokea hata last weekend, last week, mambo ya baba. Nataka tuzungumzie kiasi, alafu kuna mambo pia ilitendeka pale kwa National Assembly, mambo ya sijui ati hao majority au minority ilitokea. Lakini kabla hatujaanza, niko na mwenzangu hapa ambayo ningependa labda ajitayarishe IG majina ama inaitwa nini. Unajua nyinyi watu wa huku Uganda saa zingine huwa mna let down.
Watu ya huku.
Habari yako ndugu?
Salama sana. Mimi ni Gabriel Wafula, mzaliwa wa hii Bungoma County, Kabula constituency, nini Kabula Ward, Bumula constituency.
Jambo sana. Yes.
Yes.
Habari ya Kabula?
Kabula kule balamu hakuna mambo mageni.
Wewe mbunge wa huko anaitwa nani? Ni huyo ndio nani anaitwa nani huyo? Ni Besigye.
Jack Wanami, hapana. Jack Wanami, Besigye ali mukali.
Besigye ali mkali. Okay. Wasikilizaji, labda kama bado hujatufollow umechelewa, tafuta Okhwa Lupao utufollow. Enda pale kwa page ya YouTube Okhwa Lupao Media, follow pale. Enda pale kwa FB pia tuko live, Okhwa Lupao Online TV, TikTok pia tuko live. Leo tuna gumzo kiasi, lakini mwenzangu vile unajua ni mtu wekimini, ni mtu ni watu hii watu wa mboka huko wanakuwa na mambo mengi, lakini kuna labda ndugu, kabla tujaendelea, weekend imekupelekaje?
Watu ya mambo mingi. Weekend imekuwa mzuri. Tangu unajua niachane na story na pombe siku hizi. Siku hizi mambo iko sawa. Hata very soon mtaniona na Biblia street nikihubiria watu knowledge carelessly.
Unajua Sasa hii pombe maze, unajua mimi nilikwambia kuja huku. Unajua hii vitu nimefanya miaka mingi lakini sijaona faida yake, na nashukuru Mungu kwa sababu naona anaendelea kubadilisha. Hata naona style ya kunyoa at least unajaribu
Si mbaya.
at least hiyo tabia ya kukopikopi mbunge wangu imepunguka kiasi.
Unapunguza polepole.
Tunashukuru Mungu. Sasa uchaguzi ilifanyika.
Hey.
African Union Commission. Mambo ilifanyika. Mambo iliendaje kama mtu ya baba?
Hey. Hii maneno ni ngumu sana.
Yeah.
Ni maneno ngumu sana kwa sababu hatujui ni mitego bado ilikuwa imetegwa ama nini. Tulikuwa na uhakika ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga anaenda kuchukua.
Yes.
Na imetushangaza sana, sijui omanye bora nga mundu ne baloma bali Mr. You know, his late father bali kamupe kasi kindi serious sana akhacharibe khuyima uongozi mala sakholekho ta.
Yes.
The first time ukumbuka nono Mr. Inaba kaba supported nende top leaders Kenya mufu bosi.
Kenya, yes.
Sikila Uhuru Kenyatta kecha kam supporter William Ruto, the current president, with all the financial muscles zote akainvest kwake, matokeo karura tofauti.
Yeah.
Nono mala bandu aba balerebanga bali eshida yabase yabele sinanu bila khuwana khusa the clear information what really happened. Sika nola Kenya kangalekhe hangaika sana, but the president out of kali alikho omundu aumie lubao, by the way, mubuchaguzi buno kali William Ruto. He really wanted Raila to win.
William Ruto, yes.
Sika hata nolola for example Bungoma County, Mheshimiwa Lusaka ka spend more than 300 million just to advertise.
300 million or 300,000?
Million, 300 million Kenyan shillings.
What do you mean by 300? What do you mean by 300 million?
1, 2, 3 mpaka umalize mpaka mita 1, 2, 3 zifike 300 zote.
1, 2, 3. Mimi nilisikia akisema ilikuwa 250, sijui 350,000, sio million.
No. More than almost 0.3 billion.
Hey.
Malamisa, you know, alafu nolola baba the leaders baba londe Mheshimiwa Raila Odinga. There were so many. And Kenya is a third world country. Country ya umaskini kabisa. Lakini the way ile banga bachile ya belo nyawako kwa first world country hata kwa US. Now a person like Donald Trump akiona hiyo mambo yenye ilikuwa inaendelea na sisi tunaenda kukopa huko pesa. Alafu hizo pesa zenye tunakopa ndo wanaweka kwa vitu kama hizo. Trump has a right to kuloma, no, African countries In its highest time possible baanje kufocus kwa shida zao, because US as a state pia iko na shida zao. So Raila Odinga, we don't know exactly what happened. Kuna watu wanasema maybe kunawezekana kulikuwa na mchezo achezewe so that ionekane ya kwamba huyu mtu si mnaona hata mimi nimemshika mkono juu. As we speak now, Raila hana option, ashamezwa tu, ashaletwa kwa meza mpaka alipewa dockets fulani kama za kina Opiyo Wandayi, Junet and the group.
Hana option.
Sasa hao washachukua. Saa hizi kukuja tena asema anatokana na Ruto, sijui ataanzia wapi, because as Kenyans pia wako angry kwake kwa sababu alitusaliti.
Unajua umesema Kenyans are hungry. I don't know why you are angry about that, because nasikia kuna Gen Z walikuwa wana celebrate, wanasema, "Oh, unajua baba alituuza, baba alitusaliti." Sasa wakati ameanguka kura tu hivi, hata kwanza waliingia kwa ile round 5, watu wakaanza kucelebrate ma Gen Z. Kwa nini unaona ma Gen Z badala ya kusupport baba mwenye amepigania uhuru?
Raila Odinga, unajua I'm a good student of Miguna Miguna. There was a time Miguna alisema in 1982 wakijaribu coup, the comrades wenye walikuwa na Raila walihangiwa wote.
They were hanged.
They were hanged. Raila Odinga was never hanged. Na akauliza watu why? And yet Hezekiah Ochuka mwenye alikuwa ana lead hiyo coup, he was just a junior officer kwa nini, kwa defense. So inamaanisha Raila Odinga he betrayed them. Hao akahangiwa, yeye akasurvive. Aya, in 1997 Raila Odinga alijoin KANU. Akabetray tena wenzake. In 2007, after Kenyans wamekufa wengi, ameshinda uchaguzi, alienda handshake na Kibaki. Mambo ikakatika hivyo. 2013, 2017, you know what happened. After 2017 kura zimepigwa, wamekataa uchaguzi, Maraga amesema kulikuwa na issues. Wakarudi tena kwa uchaguzi. Raila Odinga alienda for handshake. In 2022 Raila Odinga alikuwa kwa ballot, akaenda mpaka Supreme kuchallenge uongozi nini, ushindi wa William Ruto. At long last Raila Odinga alienda handshake. Now last year June 25th, young Kenyans walienda kwa street ku question about the leadership and the integrity. Vitu zenye zinaendelea Kenya hazikuwa poa, kila kitu ilikuwa mbaya, mpaka finance bill. Wakang'ang'ana wakang'ang'ana mpaka actually ilikuwa Kenya ikombolewe. Raila Odinga akakimbia as if, unajua hata ingekuwa Gen Z ndo alienda kwa William Ruto to seek for a handshake ingeeleweka, because ni vijana wadogo ndo walikuwa street. Raila is ana nini last year alikuwa 79 years, yeye ndo anaenda kuongelea Gen Z asu. Alienda huko na after amenini ameenda ameongea na Mheshimiwa William Ruto, hizo seats zenye alipewa kuna Gen Z alipata nafasi? Hakuna. Including mpaka Kalonzo Musyoka wa Wiper mwenye alisimama na yeye. Hakuna mtu wa Wiper hata mmoja alipewa nafasi. So he betrayed us. And that's why this AUC election, young thugs, they really celebrated his downfall.
So what next to Raila Odinga? Kwa sababu niliona jana rais akasema, unajua, I cannot stop saying this. Akasema, alisema tu hivyo na akanyamaza, alafu akaquote akasema, "By the way, sikujisikia vizuri vile Raila alianguka kura." Sasa sijui una nini, what was behind our president pushing this agenda of Raila Odinga?
William Ruto, kuna watu wanasema William Ruto alikuwa na push Raila aende AU so that akuwe na a walk in the park come 2027. But kulingana na mimi sioni kama ni hivyo. Okay, mimi personally I don't like William Ruto. Na hiyo unajua I've never supported William Ruto. But kitu moja nampendeanga, he's very smart when it comes to politics. William Ruto is one person. Another thing about Ruto, Ruto as much as he's a crucial guy, ni ule jamaa mkimake a deal, he's one person mwenye anatakanga hiyo deal iko nini go through. Ukiangalia watu wote wenye William Ruto ametoka nao nyuma, hakuna mtu yote mwenye ameacha. Angalia mtu kama Echesa. Echesa alipewa uminister na ni mtu wa class 6 dropout. Why? William Ruto promised him.
Wait, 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 withdraw that statement.
Alimwambia
Ati yako class?
Aliachia class 6.
Una,
Eh.
Bwana, kama unatufuatilia nafikiria confirm. Echesa aliachia class 6.
Aliachia class 6 ama kama hakuachia class 6, a table nini certificates zake za class 8 na form 4.
Na kwani alipitaje kwa hiyo vetting?
No, you see, siasa ni kitu ingine tofauti, na wanasemanga uongozi unatoka kwa Mungu. Uongozi si eti ni vitabu ama nini. And William Ruto promised him, just make sure umedeliver Kakamega, then utapewa chance. He was given. Angalia mtu kama Musalia Mudavadi Musalia Mudavadi hakuna kura zenye aliletea Ruto, but he was promised kuwa prime minister, amepewa. Angalia mse kama Weta, wamepewa wote. Ukiangalia wase wengi sana wote wenye wamejialign na Ruto, actually aliwa promise and he fulfilled. Watu kama Moses Kuria walipewa job, ni kushindwa tu, walishindwa kufanya kina Aisha Jumwa. So William Ruto after hiyo demonstration ya Gen Z, Raila Odinga approached him na wakakaa na wakamake a deal. Na hata unajua William Ruto pia hii mambo ya Raila kusimama AU alijipata tu ndani, because initially, if you remember, walikuwa wamesecond Uhuru Kenyatta. But Uhuru akasema, ah, hapana, mimi nimetoka tu jamaa. Obasanjo after amekuja alienda akaona Uhuru. Vile aliona Uhuru akaongea mwambie tu frontline huyu mzee. Wakam frontline aende. And vile William Ruto information ilimfikia. Actually ukiangalia vile kumekuwa kunaendelea ungedhani ni William Ruto ndo anavaa hii kiti. But he's one person mwenye akifeel ya kwamba someone needs help na ni mtu anajituma, William Ruto will stand by your side. But ukiangalia Raila Odinga has been a betrayer kila each and every time. Ile kitu imenishangaza, ile kitu imenichokora sana when Raila na Ruto walijipata kwa handshake, they approached Museveni na Museveni alisema atakuwa yenda ata second jina ya Raila. But unfortunately Museveni hakutana hapo nini kupiga kura.
Na unajua kuna hii issue ya Museveni na Uhuru imeingilia, na pia leo ama jana nilisoma kwa gazeti Oburu akisema unajua huyu Uhuru ndiye alitukosea kwa sababu alikuwa anaenda kinyume, and in fact alienda Addis Ababa 2 weeks before election, akaanza ku mambo ikaenda hivi, ndio sasa mwishowe papa akapoteza kabisa. So Uhuru naye bwana, hii factor ya